Leo nafikia maamuzi ya kukaa na kuzungumza kidumu Chama cha Mapinduzi, kitu ambacho kinaweza kuwa kigeni kwangu, lakini nitajifunza kuitamka. Na nikisema mkongwe, mimi ni katibu mwenezi kwa miaka, ni kipindi cha pili sasa. Nilishakuwa katibu wa vijana wa Chadema wilaya ya Arusha, nishakuwa katibu wa mbunge jimbo la Arusha, nishashika nafasi nyingi. Lakini kwa nini leo nakuja kwa ndani ya ofisi ya Chama cha Mapinduzi? Wakati napigana kuhakikisha Arusha inakombolewa, tukiwa na Mheshimiwa Lema, nikiwa campaign manager wake, kabla ya mimi kuingia kwenye janga la mabomu, na nikafanikiwa kumnadi Lema na akawa mbunge. Nadiriki kusema niliuza nyanya mbovu ikakubalika kwamba ni nyanya nzuri. Wananchi wa Arusha kwa imani walimpa Lema ubunge, na bahati nzuri nikawa katibu wake wa kwanza jimbo la Arusha, mtu ambaye nimefanya kazi naye mpaka nikapigwa mabomu mwaka tarehe 16, 15 mwezi wa 6 2013. Lakini nilianza kuona utu kwamba Chadema ni kama genge fulani, sio chama chenye kujadili mustakabali wa maisha ya Tanzania. Kwa sababu niseme Chadema walinitibu kama ilivyo, kama hospitali zipo, nikapona matatizo makubwa sana. Lakini nini tulichokuwa tunahitaji tunaposema tunamtaka Lema wa Chadema kuwa mbunge? Hatukuwa tunataka ili tujenge majumba, hatukuwa tunataka ili tununue magari, tulikuwa tunataka ili Arusha na watu wanaoishi waneemeke na waishi kwa kufaidi neema za Arusha. Nchi yetu ni nchi nzuri, nchi ambayo kilichopo chochote tukikifanyia kazi kwa uzuri, kila Mtanzania ataishi vizuri. Lakini cha ajabu, kuna tabia ya paka. Huwa napenda kutumia tabia hiyo. Paka ni mnyama ambaye ni mzuri, anafugwa. Ukimpa nyama wewe uliyempa, ukataa, ukaona hiyo nyama ina sumu, ukataka kumnyang'anya na kumbe unamnusuru, utaona cha mtema kuni. Tukawa na viongozi ambao mawazo yao tulifikiri ni mawazo chanya kwa maisha ya Tanzania, lakini mawazo yao ni tofauti na tulivyotegemea. Kwa nini nasema hivi? Wengi mnaifahamu Arusha. Arusha ya mwaka 2010 kwenda nyuma sio hii tulionayo leo. Na kwa nini sisi tumekuwa ni watu ambao tunasema peoples, tunakwenda pamoja, kumbe wala solidarity ile ni ya maneno kwa kuwafaidisha watu wengine. Na leo naamua maamuzi ya kukataa kuendelea kuwa mtumwa au kuendelea kuwa karai. Nakataa hiyo kwamba sasa biashara ya mimi kuwa karai la ambalo nyumba ikijengwa nzuri ikakamilika, karai halitakiwi hata chooni, linatupwa. Na saa nyingine unaona kama linachafua mazingira, unatupa kabisa, unapakia gari naenda jalalani. Nakataa. Nakataa kwa nini? Ndoto yangu na matazamio yangu tangu naingia kwenye siasa nilitegemea Arusha ibadilike. Na kwa nini nashindwa kufanya kazi sasa na Chadema? Huwezi fanya kazi na chama ambacho hakijali mtandao, haijui mtiririko wa uongozi ni nini. Ndio kama mnavyoona Arusha leo, mara migomo, labda wabunge madiwani wanagombana, mara hawamtaki mkurugenzi, mara hawamtaki mkuu wa wilaya, mara hawamtaki mkuu wa mkoa. Hiyo ndio channel ya kufanya kazi za wananchi. Huitaki kujiunga na channel hiyo, unasema unakaaje kwenye chama kama hicho? Nikaona basi kama tu wapumbavu wengi, mimi sasa upumbavu basi. Kama ni ujinga, mimi sasa ni ujinga basi. Kwa nini naamua kuegemea mti mbichi wenye mizizi imara, wala sio kuegemea miti mikavu ambayo hujui mizizi yake imeoza kwa kiasi gani? Ni kweli kwamba mnaiona Chadema ni chama kizuri, lakini hakuna kitu kibaya kikubwa nilichokiona tena ndani ya Chadema: heshima, nidhamu. Kama kuna mtu ameijenga Chadema mpaka kwa damu, mpaka kwa damu, Arusha na Tanzania inajua. Mimi nimeipigania Chadema mpaka kwa damu yangu mwenyewe, na bado sikuwahi kukata tamaa. Kama kuna wakati ambao ningeikataa Chadema ni wakati nilipigwa mabomu nikakaa ICU zaidi ya siku 10 na nikaugua zaidi ya miaka 3, lakini sikuona Chadema ikijadili hata siku moja kwamba huyu jamaa na watoto wake, hata yule mbunge ambaye nilikuwa naye ofisini kwake, hata kufika nyumbani kwangu, nasema ukweli, kufika nyumbani siku hii aje aijulie familia yangu Hali yao hajawahi. Nasema ukweli wala sidanganyi, maana kudanganya Mungu yupo. Ukweli, Lema ambaye ni mbunge wangu niliyepigana naye akitoka TLP nikamleta Chadema, nikampigania akawa mbunge jimbo la Arusha, nikawa katibu wake, nikafanya naye siasa kwa nyakati zote. Hata nilipopigwa mabomu hakufika nyumbani kwangu hata kuangalia familia yangu inaishi maisha ya namna gani. Mpaka leo naweza kusema Lema hajawahi kalia kiti cha nyumbani kwangu. Nikaona hii sasa basi. Hii sasa basi. Ndio maana ukiangalia leo hii Chadema nidhamu hakuna. Yaani heshima hakuna. Hakuna kiongozi kumheshimu mwingine. Ndio maana mimi ni mwenezi wa wilaya wa Chadema. Kimisingi na kiitifaki mimi ni bosi wa mbunge. Nikimuita mbunge asipokuja mara mbili, ina maana kamati inakaa kujadili kwa nini wewe mbunge unaitwa na chama. Sasa mbunge ambaye unampigia simu, hata ungepiga ukiwa unazimia unakabwa na wahuni, utegemea upate msaada kwake, sio wa kukupa pesa, wakuja tu kukunusuru kwenye hiyo hali. Asije. Kuna haja gani kukaa na mtu wa namna hiyo? Unajua naweza nikaongea hivi watu wengine wasema labda anayo njaa yake tu. Wanaweza kaongea watu kawaida wa Tanzania njaa yake tu. Kama jinsi ambavyo tunasema tu madiwani wananunuliwa tu. Mimi naamini chama haiwezi kununua wanachama hata siku moja. Wanachama ni watu wenye utashi, wana uwezo wa kupembua mema na mabaya, na wakiona kile, ukiona wameelekea huku, kuna walichokiona. Labda kama kuna mtu ambaye kuna neema ndani ya Chadema anabaki kung'ang'ania kule, ang'ang'anie kwa sababu ya neema, sio kwa sababu Chadema ni nzuri kabisa. Atang'ang'ania tu kwa sababu ana neema yake, ana kamrija kake kanakompa maji ya kunywa, lakini si kwa sababu Chadema ni nzuri. Lakini kilichonifanya nifanye maamuzi haya, na hata nyumbani kwangu sikujadili. Tarehe 19 ilikuwa siku ya Jumatano iliyopita. Wakaja mamea wa mkoa wa Dar es Salaam, walikuja Arusha. Mimi kama mwenezi tukaitwa kwenye kikao. Meya akaandaa kikao. Tukaalikwa, tukaenda. Wale jamaa wakaelezea, tukaelezea, wakaelezea ukweli. Lakini cha ajabu nilikuwa na kasi. Na bahati mbaya mimi sina simu ya fahari. Mimi nina kasimu haka ndio simu ya mwenezi wa Chadema wilaya ya Arusha. Lakini bila aibu, John leo utanipa simu ya maana hii ni aibu tu. Sasa bila aibu, katibu wa mkoa, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wa mkoa, mtu aliyekaimishwa tu, na ndio shida, anadiriki kuniita nje kwa kumtumia diwani, hebu muite mwenezi, na kuniambia hebu lete hiyo simu yako. Hii simu ina rekodi, mliwahi kuona hii simu ikirekodi? Na nikampa. Sababu kwanza nilimwangalia, nikamwambia kwa nini, akaniambia nipe tu. Nilipompa akapokea simu yangu. Na nilikuwa naandika message kwa sababu ilikuwa ni usiku kwa mdogo wangu kumwambia amwangalie mtoto wangu maana mama yake hayupo. Na hiyo message ilikuwepo. Nikamwambia chukua. Akakaa, baadaye nikamwambia kwa sababu umenisitisha mimi kuwa na simu yangu, nimekupa. Naomba mpigie mdogo wangu kwa simu yako. Mwambie wamwangalie mtoto wangu maana mimi ndio nipo, mama yao hayupo. Yule katibu kuchukua simu yangu. Mimi ni mwenezi. Mimi ni mwenezi wa chama kwa itifaki na kanuni za katiba, yani kwa ukaribu kabisa chama ni cha katibu mwenezi. Kwa sababu mimi natumbukia makorongo, mabona kwa milima kuijenga chama. Maana yake wale watu wote, katibu au mwenyekiti kupata heshima ni kwa sababu mimi nimetembea kwenye kanda, kona zote ili chama kipate heshima. Mimi katibu mwenezi wa wilaya, wewe umekaimishwa, mimi nimechaguliwa na mkutano mkuu kipindi cha pili sasa. Maana yake sikuwa katibu mwenezi fala, na nikamwambia ukipiga katibu mwenezi wa Chadema nchi nzima unaweza ukampata katibu Gabu akawa namba moja kwa kufanya kazi ya chama na kikafanikiwa sana. Kwa sababu kwenye mkutano wangu mkuu nilisema nikiwa mwenezi mara nyingine lazima Arusha tupate wenye viti zaidi ya 50% kwa serikali za mitaa, kitu ambacho kimetimia. Lazima tupate madiwani zaidi ya 50%, tumepata kwa 99%, kitu ambacho kimetimia, na lazima mbunge arudi mara ya pili. Hiyo ndio ilikuwa ahadi yangu siku nakubaliana kwamba nagombea ukatibu mwenezi mara ya pili, bila aibu au watu bila utu. Na mimi sikutafutwa na watu kwenda Chadema, kwenda CCM. Niseme tu kama kuna watu wanafikiri na mimi nimepaa changu, mimi sikutafutwa. Na atokeze mwanaume aliyenitafuta akaja akanipa shilingi nikatoka Chadema kwenda CCM. Mimi nimetoka kwa hayo baada ya utambuzi wangu, nilikuwa gizani, Utambuzi umeingia, nikaona hapana, ni wapi pa kuelekea. Na kama mwanasiasa mimi siwezi kukaa bila kufanya siasa. Lazima nikitoka kwenye siasa hizi mbovu au safi nielekee kwingine. Sasa nimeona mahali ambapo nafsi yangu inaweza fanya siasa zikaheshimiwa ndani ya CCM. CCM ni chama ambacho huwezi kusikia element za ukabila. Huwezi. CCM haijawahi sikika habari ya ukabila kwamba mtu anakuwa kiongozi kwa sababu ni kabila fulani. Haijawahi tokea. CCM haijawahi tokea kitu kama hicho. Sasa mimi sioni sababu ya kukaa sehemu ambayo hata nikitaka kugombea nafasi au mwingine yeyote akigombea nafasi anaangaliwa kwa sura au kabila lake. Lakini Chadema tulionayo hapa ni Chadema ambayo ikichunguzwa sawa sawa hata kuwepo. Kama ndio ingekuwa nchi ni Arusha, hiki chama kinatakiwa kifutwe katika usajili kwa sababu hakina misingi ya maisha bora kwa Tanzania. Mimi nikaona hii tarehe ya leo, sijui tarehe 30 ya Ijumaa Kuu, mimi ninaona ni sehemu ya toba kwa kufa kwa Bwana Yesu kwa ukombozi wa dunia. Hii na mimi ni sehemu yangu ya toba, kutubu kwamba huko kuna mengi niliyofanya. Na CCM mnajua kabisa, CCM mnajua. Mlikuwa mnajua mziki wa Gabu. Mkisikia mziki wa Gabu mtambo wa gesi mnaujua. Jumapili mnaujua. Sasa nimeona nitubu hayo madhambi kwa sababu nilikuwa ni kwanza nimeelekeza watu kwenye kitu ambacho niliamini ni kizuri, kumbe si kizuri. Kwa hiyo kwa wale niliowadanganya, mimi nimejitambua sasa, na wao wajitambue hivyo kama mimi, na sasa watambue kwamba kama niliweza kushawishi jambo jema likawa, sasa naweza kushawishi jema zaidi. Na mimi niwaambie, huku tuendako Tanzania sio ile ya juzi. Watanzania wanahitaji mabadiliko. Ni kweli tunahitaji mabadiliko. Lakini mabadiliko ya mwenendo unaokwenda nao Chadema hauwezi kutufikisha. Hii hawa watu wanatoboa boti. Mimi sasa kazi yangu ni kusema kidumu Chama cha Mapinduzi, biashara ya People's Power imeishia leo. Asante.